Naam, mambo vipi fajetu wa Fetty Media, ni siku nyingine hii nzuri kabisa ambayo wacha tumshukuru Mungu kwa uhai ambao tumeamka nao, tuko wazima kabisa, sababu kuna wengine wengi tu ambao waliplani mengi sana kwa siku ya jana, lakini mwisho wa siku hawakupata kufanikiwa kuliona jua ya leo, kuiona asubuhi ya leo. So wewe ni nani mpaka ushindwe kushukuru? So lazima tushukuru kwa hiki kibali cha uhai ambacho Mwenyezi Mungu ametupatia. Lakini kabla ya kwenda mbali sana, ningeomba au ningesi kwa watu wote ambao bado mja subscribe ni Fetty Media kusubscribe, kutana on notification hizo, kwa miongoni mwa watu ambao mtakuwa mnazipata habari kutoka hapa Fetty Media kwa wakati ulio sahihi kabisa. So wewe ukisubscribe na kutana on notification, unaingia katika ile list ya watu ambao wanakuwa wanazipata habari zetu kwa haraka zaidi. Jamani, tusikate tamaa, maisha mazuri yapo, tupambane, tufanye yale yatupasayo kufanya, yampendezayo Mwenyezi Mungu, ndipo tutapoona mafanikio ambayo tutakuwa na kikomo kabisa. Hakuna mafanikio haraka ndugu zangu, tupambane. By the way, siko mwenyewe humu ndani, niko na mwenzangu hapa, ningependa ende kujitambulisha. Baada ya hapo tutakwenda kwenye ile big news ambayo kwa sasa inatikisa mitandao ya kijamii, na sio mitandao tu ya kijamii, inatikisa Tanzania kwa sasa, sababu inaonekana ni kitu ambacho kinafuatiliwa kwa ukubwa sana. Toka siku ya jana mpaka kuamkia siku ya leo, mambo yamezidi kuwa moto moto, on fire. So it's your time now my friend to introduce to, kwa, oh my God, to introduce kwao wadau wetu wa Fetty Media wapate kuunderstand kwamba humu ndani leo Mr. Paul yuko na nani.
Yo, mimi naitwa JR Austin.
Sauti kidogo.
Ya ni mdau wa habari mbalimbali, mikasa, kuna ya matukio, vitu vingi tu ambavyo tunadili navyo hapa hapa ndani ya Fetty Media. Yeah.
Mr. JR, au naweza kusema mdogo wangu, ndugu yangu JR Austin. Kwanza kabisa ukisikia neno beef huwa una understand vipi?
Bifu kwa watu wazima, bifu ni nyama ya ng'ombe, lakini bifu si tulivyozoea bifu ni kama ugomvi fulani baina ya mtu na mtu. Yeah. Lakini pia kuna mabifu mengine ya kiushindani yale kibiashara, huyu ana bifu na huyu kibiashara. Lakini kuna mabifu yale ya ugomvi, labda mtu anataka mpigane, unajua zile mabifu yapo mengi sana.
Kwa siku ya jana au kabla siku ya jana, siku tatu nyuma, kulikuwa kumetokea tuzo ambazo mtu mashuhuri kabisa Dina Marious alikuwa amezianzisha za Woman and Men usiku huo wa award kwa ajili ya kuwatunuku tuzo wale watu ambao wana mambo yao ambao wameyafanya na ameonekana katika jamii, anasaidia jamii, lakini vile vile yanaonekana sio ya kujificha. So miongoni mwa watu ambao walikuwa wamebahatika kupata tuzo hiyo ni Shilole katika mfanyabiashara wa chakula wa mwaka. Aha. Kwa kuna wengi walipata tuzo, lakini kwenye sekta hiyo kulikuwa na nominees wengi sana ambao walikuwepo. Kulikuwa na Esha Buheti, kulikuwa na Shilole, kulikuwa na mwanadada mwingine na wengine na wengine hapa jijini Dar es Salaam. Kwa upande wako kwanza unamzungumziaje kwanza Esha Buheti, kwa sababu ni mwanadada ambaye hustle zake zimeanza kwenye Bongo Movie miaka ya nyuma kabisa huko, lakini vile Shilole ameanza masuala ya music miaka ya nyuma, and that time pia alikuwa anafanya na masuala ya maigizo.
Yani nizungumzie kuhusu bifu lao.
Zungumzia kwanza wao wawili, the way walikotoka na mpaka hapa ambako walikofika, kwa unavyowajua wewe, especially wewe najua unaweza kama understand sana Shilole, sababu ni mtu ambaye anajichanganya kwenye masuala ya music, makiki na nini.
Ya kweli mimi Shilole nafahamu toka kitambo kutokana na mziki. Sana sana mziki, sijamfahamu kuna upande wa kuigiza. Huyo Esha naye pia namfahamu, ila sio kitambo sana, ila namjua tushamwona kwenye movie nini. Ya ni mwanadada fulani ambaye ni mstaarabu nini. Haya masuala ya kikiki waga anaga, sijaimuona si masuala ya kikiki nini. Zaidi namuonaga kuna hii yeye na Shilole, yani ni watu ambao wanaonekana kama wana ugomvi, wana ugomvi afu toka long time yani. Yeah.
Kama uliopata kusikia katika interview ambayo amefanyia mwanadada Shilole, kwanza alianza kufunguka yeye Shilole kwa siku ya jana na kukiri katika kinywa chake kwamba Esha Buheti akiacha chuki atafanikiwa, na hiyo yote imekuja baada ya kuonekana tuzo ambayo alikuwa amepata Shilole ilikuwa ni tuzo ambayo alitakiwa apate Esha Buheti, na maneno ya chini chini kwamba katika ile bodi ya watu ambao au majaji ambao walikuwa wanasimamia swala zima la kuchakata kuhesabu kura, walikuwa miongoni mwao kuna mtu ambaye alikuwa ametoa pesa, ambaye hapo anadai kwamba Shilole yeye ndo amenunua ile tuzo.
Ah, Hapo sizungumzia, ila kiukweli mimi nilichokubali kwamba beef lao ipo kibiashara zaidi, kwa sababu wote ni wafanya biashara. Hawa ni wadada ambao ni wapambanaji sana, ndio maana wanabishana kuhusiana na biashara zao nini sosi. Kwa hiyo tofauti na mabifu mengine watu unakuta wanagombania labda wanagombania mtu. Yaani kitu cha kwanza niwapongeze hivyo, yani beef lao ni la kibiashara, kila mtu anataka kujibrand yeye kibiashara yake, ushaona. Kwenye upande wa tuzo sijajua, lakini kama amenunua vipi, na Shilole amesema kabisa ile tuzo sio ya mpishi bora, ni mfanyabiashara bora.
Chakula.
Yeah. Kwa hiyo pengine labda yeye ana watu wengi, ndio kama yule pale amesema kwamba sijui kuna watu wanaenda tu kula bure kutokana na hivi. Yule pale ni mfanyabiashara na ili aonekane ndio hivyo, lazima afanye hivyo. Kwa hiyo tuzo labda pengine anastahili. Kwa hiyo asiweze
Kwa upande fulani nadhani Shilole yuko sawa kwa yeye kuwachukua watu ambao wanajua kabisa hawa huwa wanaenda kwa mtu yule kule, sio kufanya kama anavyozungumza Esha kwamba anafanya ili amkomoe, na miongoni mwa mtu ambaye alikuwa amemchukua siku hiyo, lakini yeye kama yeye binafsi hakutaka kwenda kwa ajili ya kuepusha maneno. Lakini kitu ambacho anajitahidi sana kupushi Shilole kwamba kuwachukua watu wasanii wakubwa famous na maceleb na watu ambao ni hivyo, kuwaweka pale then wakala na kuwashoot video. Nadhani ile inakuwa ni miongoni mwa kitu ambacho kinazidi kupushi biashara yake zaidi, au ni kwa ajili tu ya kutaka kuonyesha watu kwamba okay, you see, mimi ni mtu wa kitofauti, mimi ni level za juu, so hamniwezi.
Kabisa ile pia inamsaidia kukuza biashara yake. Kwa sababu gani? Kuna yaani wanavyoenda vile watu wakubwa, kwa mfano labda wasanii wale, labda mfano Young Lunya, pengine labda ana followers milioni 4, ushaona. Ameenda pale ameposti au ameonekana na mashabiki labda hapa Dar labda na mashabiki 500,000. Kwa hiyo kuna wale baadhi ya mashabiki wana ngoja na sisi tunaenda pale kula, pengine tutakutana na msanii wetu, unajua kwa pale anajiongezea pia watu. Ushaona.
Katika hilo swala pengine ushawahi kutamani maybe ukamwona role model wako au mtu ambaye unamfuatilia sana na unapenda, maybe akawa ameenda let's say hata kwenye maduka ya nguo fulani, na wewe ukawishi kwamba kwa sababu yule ameenda pale, I have to go there.
Hamna, sijawahi fikiria kitu kama hicho, wala sijawahi kumwangalia mtu ameenda sehemu fulani. Mimi huwaga nafanya kitu sehemu yoyote ambayo utaona hapa fresh, labda hapa anapiga msosi fresh, mimi naenda nakula hata kama ni Uswahilini. Kwa hiyo sichagui sehemu. Lakini hiyo hapo hiyo kuna watu wapo wa design hiyo, mimi mwenyewe naonaga. Ushaona. Ukitaka proof uone hata labda kwa mfano labda Diamond kavaa nguo hii, unazikuta nyingi mtaani, ushaona. Ya ipo hivyo, yani ipo hivyo. Watu wanaiga kutokana na wasanii wao, tena hususan wasanii wakubwa, na sasa hivi muziki umechanganya, ushaona. Ukienda kwa ma followers, kwa ndio maana hata followers wanakuwa wanaongezeka katika account yake, kwa sababu ni mtu ambaye anakuwa anachanganya watu. Huyu hapa ataenda pale atakula, atampost, huyu atampost, kwa followers wanakuwa wengi. Na
Kwa ushauri wako ni upi kati ya mabinti wa Imara ambaye amefikia tamati kwamba Esha Buheti anahitaji pambano la upishi? Kwanza yeye alianza kuomba kwamba tupate mtu au kama sio mtu tufanye tu, ila kwa usimamizi maalum tu, watu wawili tushindane kupika. Lakini vile vile Shilole amekuja na jingine extra kwamba anahitaji pambano la ngumi na Esha Buheti, lakini Esha amesema it's okay, kama anataka pambano la ngumi haina shida, tutaanza kwenye masuala ya mapishi tushindane, after that tutaingia ulingoni. Una lipi la kushauri sasa mpaka kufikia hii hatua hii? Aidha ndo kipindi chao labda kizuri unaona cha kutengeneza pesa zaidi, au aachane na masuala hayo, mwisho wa siku anaweza akaja.
Mimi cha kuwashauri sana sina, lakini watumie akili zao. Kama wataona sawa kupigana wapigane, pengine labda wakipigana ndio ugomvi utaisha, ama watapunguza mdomo, ushaona, ikionekana mmoja mshindi. Kwa hiyo hapo wataingia katika biashara. Kwa hiyo wafikirie, wakae, wakiona ugomvi unastahili ama utatuongezea kitu wapigane. Yeah.
Okay, asante sana.
Haya.